Watoto 10 kati ya 100 nchini hawako shuleni licha ya kuwa na umri unaofaa kuwa darasani. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la watoto duniani UNICEF, maeneo yanayokumbwa na kiangazi yameandikisha asilimia ya juu ya watoto ambao hawajapata elimu yoyote.
Nchini Kenya ni haki kwa kila mtoto kupokea elimu ya msingi, ila inadhihirika kuwa hali ni tofauti na matarajio. Kwa mujibu wa shirika la watoto duniani UNICEF, asilimia 10 ya watoto wa kati ya miaka 6 na 17 hawajapokea elimu yoyote licha ya kuwa na umri unaofaa kuwa shuleni. Sensa ya mwaka 2019 inadhihirisha kuwa idadi ya watu nchini Kenya ni milioni 47.6. Kati ya idadi hii, walio chini ya miaka 18 ni milioni 18.3. Kila mwaka watoto wanaofaa kuwa shuleni wanaongezeka kwa asilimia 2.5, ikimaanisha pia kuwa shinikizo kwa sekta ya elimu imeongezeka. Idadi ya shule pamoja na walimu kukidhi mahitaji ya wanafunzi haitoshi ikilinganishwa na ukuaji wa idadi ya wanafunzi wanaofaa kuelimishwa. UNICEF inanakili kuwa idadi ya watoto ambao wako shuleni ni ya juu zaidi, haswa katika kaunti zinazokumbwa na kiangazi kama vile Mandera, Wajir na Garissa, ni pamoja na kaunti zinazoongoza kwenye orodha ya watoto ambao wanasalia nyumbani pasi na kupokea elimu yoyote. Sababu zinazofanya wanafunzi takriban milioni 1.8 kukosa elimu ni pamoja na kutoka jamii za kuhamahama, umaskini, ndoa za mapema, ukosefu wa shule kwa baadhi ya maeneo na ulemavu kwa baadhi ya watoto. Hapo kesho, Waziri George Magoha anatarajiwa kuzindua operesheni ya kuhakikisha watoto kutoka kaunti 16 wanaofaa kuwa shuleni wanapokea elimu. Elphas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.